Lakini sifa ya pili ya mwanamke anayejifahamu, mwanamke anayejitambua, hufanya maamuzi sahihi. Mara nyingi wanawake hufanya maamuzi ya mambo ambayo kimsingi yanakuwa hayana maslahi yoyote kwenye maisha yake. Lakini mwanamke anayejitambua hufanya maamuzi sahihi na kwa wakati sahihi. Ukisoma Samueli ya kwanza sura ile ya 25 na mstari wa 14 hadi 31 utamuona Abigaili. Abigaili alisimama kufanya maamuzi sahihi baada ya mume wake kuelezwa habari za kwamba wamekuja wageni wakihitaji chakula kumpelekea mfalme Daudi akiwa porini, lakini yeye mume wake aligairi na kukataa. Mwanamke huyu alipopata taarifa hizi alifanya maamuzi mapema, akaandaa chakula, akatengeneza kila kitu, akabeba watu, wakaanza safari kwenda mpaka kumfikiria Daudi na kuzima hasira alizokuwa nazo za kuja kuteketeza familia yote ya Nabali. Lakini mama alifanya maamuzi sahihi yaliyoleta afya kwenye familia yake. Kwa napenda nikutie moyo mama, unapohitaji kufanya jambo, jitahidi kuwa mama unayejitambua kwa kufanya maamuzi ya mambo yaliyo sahihi. Mara nyingi wanawake wanafanya maamuzi ambayo ni ajabu sana, ambayo hayawezi kuleta tija aidha kwako au kwa watoto wako. Unafanya maamuzi yanayoweza kuumiza uzao wako. Unafanya maamuzi yanayoweza yakakuumiza wewe. Napenda nikutie moyo, fanya maamuzi sahihi kama mwanamke unayejielewa. Hata mume aliye mbele yako atakuheshimu, hata mume aliye mbele yako atakuelewa, hata uzao wako ulio mbele yako lazima ukuelewe, kwa sababu umefanya maamuzi ambayo yanamsaidia huyu mtu kufikia malengo, kufikia mipango, kufikia mambo ambayo wewe unayahitaji kuyafanya. Kwa mfano, umeolewa, unaishi kwenye ndoa, mume amekuzuia kufanya kila kitu, uweze kufanya kazi yoyote, hata kama ana miradi ya kila aina mizuri inayoingiza fedha nyumbani. Kama hawezi kukushirikisha kwenye fedha na amekuweka dormant ndani, hauna manufaa yoyote kwake, kwa sababu haya maisha tunayaishi yanatofautiana. Kuna wakati huyo mume anaweza kuugua au anaweza kuitwa na Bwana. Sasa utaishije miradi ambayo huijui ilikuwa inafahamika kwa mume wako na ndiye anafanya kazi na wafanyakazi kule, kila kitu anakijua, wewe umefungiwa ndani. Kitu gani unaweza kukifanya? Watoto bado ni wachanga, ni wadogo, hawawezi kufanya maamuzi yoyote. Kwa hiyo unajikuta mama unapoteza nafasi yako. Lazima ufanye maamuzi. Mwambie mume wako akushirikishe katika shughuli mbalimbali za kiuchumi mapema, mngali mkiwa hai. Hata kama aidha wewe utatangulia au yeye akitangulia, una uwezo wa kumanage, kuishi, kumiliki uchumi na kuwafanya watoto wako ukawalea mpaka kufikia malengo yao. Kwa ni vizuri kufanya maamuzi ambayo ni sahihi kwa mwanamke unayejitambua, sio maamuzi ya vitu ambavyo vinakuumiza, vinakudhalilisha au vinapoteza uzao na nguvu yako ambayo Mungu ameiweka katika maisha yako.